Huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumza ujue namna ya kurudisha uhalisia sura ya Mungu uliopoteza maishani mwako, uhalisia au sura ya Mungu uliopoteza maishani mwako, ili uone jambo jipya katika maisha yako. Kwa namna moja au nyingine, ukiangalia hili somo unaweza ukaona kama hao watu walikuwa hawajapoteza uhalisia, lakini walikuwa wamepoteza uhalisia. Sikiliza, lengo la Mungu kumleta mtu duniani ni ili huyu mtu aujenge ufalme wa Mungu, aueneze ufalme wa Mungu. Lakini lengo la adui kuja duniani ni kuhakikisha mwanadamu badala ya kujenga ufalme wa Mungu anaujenga au anaueneza ufalme wa adui. Kwa hiyo utaona adui anapambana kuweka sura yake kwa wanadamu, na Mungu naye anapambana kuweka sura yake kwa mwanadamu. Kwa wale ambao tulikuwepo, nisingetamani sana sana kurudia, lakini tunaona ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 na ule wa 27, neno la Mungu linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano, akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili wakatawale. Akasema alimuumba mtu mume na mtu mke kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa nani? Lakini baada ya kuwaumba, Biblia inasema akawaweka kwenye bustani ya Eden. Akawaambia miti yote waweza kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mtakapokula mtakufa hakika. Lakini shetani alipokuja kwa Eva, sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwendea Eva. Alipomwendea, angalia, anamuuliza ati hivi ndivyo alivyosema Bwana ya kwamba miti yote ya bustani msile matunda yake? Kwani Mungu alisema miti yote? Lakini Eva naye akajieleza akasema Mungu alisema yote twaweza kula isipokuwa mti wa mema na mabaya. Tukila twaweza, sio hakika mtakufa, twaweza. Kwa hiyo kumbe hakuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu alikisema. Watu wengi leo hawana uhakika na kile wanachokifanya. Hawana uhakika na Ukristo wao. Hawana uhakika na utambulisho wao. Na ndio maana unaweza ukakutwa unakutana na Mkristo kwenye basi, ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anaona aibu. Lakini Wakristo hao hawa ndio wanaovaa hijabu, ndio wanaovalishwa mpaka nikabu. Anaogopa utambulisho wake. Kwa nini? Hana uhakika. Hebu muulize jirani yako, una uhakika na Ukristo wako?
Na Ukristo wako.
Bwana asifiwe. Hana uhakika na nini? Na utambulisho wake. Eva hakuwa na uhakika na utambulisho au na sura ya Mungu juu ya maisha yake. Hata leo kama mimi na wewe ambavyo hatuna nini? Uhakika. Hatuthubutu kusimama mbele ya watu kusimulia au kushuhudia juu ya Ukristo wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue namna ya kurudisha sura, uhalisia, sura ya Mungu uliopoteza katika maisha yako. Tulitembea katika mistari mingi. Tulisema unapopoteza uhalisia, jana tuliishia kwenye pointi hiyo, si ndio? Unapopoteza uhalisia unakosa hata kibali mbele za Mungu. Tuliishia kwenye ile Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 na ule wa 8, si ndio Wakristo? Ndipo tulipoishia. Unakosa kibali mbele za Mungu, hata mbele za wanadamu pia. Naomba tuanzie hapo. Hebu mmoja anisomee Kutoka 32. Mwinjilisti, naamini ya kwamba utakuwa unaenda haraka haraka zaidi. Naomba twende haraka haraka tusipoteze muda. Kutoka 32 7 8.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako Uliowatoa kutoka nchi ya Misri, wamejiharibu nafsi zao, wamepotea, wamefanya, wamepotoka upesi, ndio, sio wamepoteza, wamepotoka
Kutoka nchi ya Misri, wamejiharibu nafsi zao, wamepoteza, wamepotoka upesi, upesi, kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama na kuiyeyusha, kuiabudu na kuitolea dhabihu.
kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama na kuiyeyusha na kuiabudu Na kuitolea nini? Dhabihu.
Wakasema hiyo ndiyo miungu.
Wakasema hiyo ndio miungu.
Ee Mungu, ee Israeli, uliyetutoa katika nchi ya Misri.
Eh? Ee Israeli, uliyetutoa Katika nchi ya Misri.
Amen.
Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu anasema shuka, ondoka, nenda haraka, toka mbele yangu. Kwa nini watu wako? Sikiliza, hao watu walikuwa ni wa Musa au walikuwa ni wa Mungu? Walikuwa ni wa Musa au walikuwa ni wa Mungu? Sikiliza, hata leo watu wengi sana wamefanya haraka kuiacha njia ya wokovu. Sio tu njia ya wokovu, hata kuacha Ukristo wao, kuacha utambulisho wao, wamefanya haraka. Leo kuna wamama kwa sababu ya nafasi zao wamewakalia waume zao. Sio nafasi ya mama kuwa mtawala kwenye nyumba. Mtawala ni baba. Jana niliwaambia hata kama angekuwa mlevi kupita kiwango, bado ni baba. Maanake unapochukua nafasi yake unasababisha akose kibali mbele za Mungu, unasababisha hata anapopeleka maombi yake Mungu ayakatae. Ndio maana Mungu anamfukuza Musa, anamwambia toka. Kwa nini amwambie toka? Musa ndiye kichwa, Musa ndiye kiongozi, ndiye mtangulizi. Na kwenye boma lolote akikosekana mtangulizi, hiyo nyumba sio nyumba. Mama ana sauti kwa watoto kuliko baba. Nani amesema? Mama, eh. Yaani manake mwanamke ana sauti kwa watoto kuliko baba. Ana sauti ndani kuliko baba. Hii injili ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, kwa namna moja au nyingine unaweza usilione hili, lakini angalia kilichotokea hapo ni kwamba hawa watu walikuwa na sauti kuliko Musa, na ndio maana waliweza hata kumshawishi Haruni ambaye alikuwa timu moja na Musa akengeuke, aiache njia. Walikuwa na ushawishi. Hata jana wale ambao tulikuwepo tulimwona mtu mmoja anaitwa Samson, alishawishika mpaka akatoa asiri za nguvu zake, na mara baada ya kutoa akawa yeye msaga nini ngano. Leo unatamani angalia, watu wengi wanatamani wafanye kitu, wamama wengi wanatamani wafanye kitu, lakini tayari mbele za Mungu hawana kibali, mbele za Mungu hawatambuliki. Wako watu waliowafunika, kuna vitu vimewafunika. Kaenda kuoa kwenye nyumba, unakuta mama mkwe ana sauti, mashemeji wana sauti kuliko wewe ambaye ni muoaji. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Poteza kibali. Kwa hiyo hata leo Wakristo wengi hawana vibali, hawana. Piga picha pale nyumbani kwako, mama, wewe na baba, nani mwenye sauti? Nani anapanga mikakati? Nani anapanga mipango? Nani mwenye maamuzi ya mwisho? Na sisi wababa tumefika mahali mzee wa tuseme, kama uamini neno ukaangalia, wababa wengi leo hawakai sebuleni. Kwa nini? Ni wamama na tamthilia. Wamama wangapi wanaangalia taarifa habari? Tunaangaliziaga kwenye simu. Eh? Au chumbani. Kwa nini?
Wamama ndio wanasandalize sebuleni, wanatamthilia mpaka za kufa. Yaani wewe sasa unaogopa, wababa wanaogopa kukaa sebuleni. Kwa nini? Kwa sababu akisema wanaanza, oh, unajua. Kwa hiyo ili asimkwaze yeye anaenda kukaa chumbani ili waangalie. Siku hizi hakuna wababa wanaofuatilia taarifa za habari, hawapo. Ukiwakuta ni mmoja kwa 100. Sasa uhalisia sura ya Mungu iko wapi? Haleluya. Haleluya. Musa, Mungu alimwambia toka. Ondoka. Wale watu wako wamefanya haraka kupotoka. Wameacha njia zao, nafsi zao zimepotoka. Wameacha njia ile niliyoamuru upesi. Amri ya Mungu inasema, wababa wapendeni wake na akina mama waheshimuni waume. Heshima ya baba iko wapi? Na upendo wa mama uko wapi? Haleluya. Haleluya. Kata tamaa. Naomba tuongeze kitu hapo. Unaweza ukafanya mambo yote mbele za Mungu, lakini wewe ukishakosa kibali au ukapoteza uhalisia, unakuwa ni mzabibu mwitu tu. Sio kama unanielewa. Sikiliza, unaweza ukafanya mambo mema au mambo yote mbele za Mungu, lakini kwa kuwa huna kibali na kwa kuwa huna uhalisia sura ya Mungu, wewe ni mzabibu mwitu tu, na hakuna majibu, hupati majibu ya kile unachofanya. Kwa hiyo utakuta Wakristo wengi wanakazana sana na wanatoa mno na wanajibidisha sana kwenye kuomba na wanajibidisha sana kufanya kazi ya Mungu, lakini ni nini matokeo? Sikiliza, lengo la kufanya kazi ya Mungu ni ili uone matokeo.
Amina.
Sikiliza, lengo la kufanya kazi ya Mungu ni ili uone nini? Matokeo. Sasa usipoona matokeo, wewe ni mzabibu mwitu tu. Angalia Yeremia 2:21, 2:21 Yeremia. Kama wewe hujapata, mimi nitasoma. 2:21.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, sio kidogo, mbegu nzuri kabisa.
sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa
Umegeukaje sasa? Basi kuwa mche usiofaa
wa mzabibu mwitu machoni pangu?
wa mzabibu mwitu machoni pangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu akaumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Alifanyaje? Aliwaumba. Lengo ni ili waueneze ufalme wa Mungu, ni ili waendeleze ule uumbaji, ni ili waendeleze kile Mungu alichoweka ndani yao. Lakini ghafla adui alipokuja kuingia katikati yao, hawakuwa tena kile kitu chema ambacho Mungu alikifanya. Nimekuumba mche mzuri mwema sana, si ndio?
Amen.
Lakini umefikaje basi ukageuka? Adui anafika anakugeuza. Alimgeuza Eva, alimgeuza Adamu, hata leo anageuza watu. Niliwaambia jana, kuna baadhi ya viashiria ambavyo uko navyo. Je, hivyo ulivyo navyo vinatokana na Mungu? Vitabia tabia ulivyo navyo vinatokana na Mungu? Au vitabia nilivyo navyo vinatokana na Mungu? Mahali pengine akasema hivi, unaweza ukaenda kuchuma tini katika nini, msonobari, eh? Au unaenda kuchuma zabibu kwenye michongoma. Wewe fikiria ile zabibu ikiiva ishe, jamani, ni tamu.
Si ndio wandugu? Yaani ukila mpaka unasikia kweli. Sasa iko kwenye mchongoma, unaweza kwenda kuichuma pale, haichumiki. Sasa leo ndio maisha ya Wakristo. Haleluya. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mzabibu mwema au utajipa majibu mwenyewe. Unapopoteza uhalisia unaingizwa utumwani. Hii ni pointi nyingine, tunaendelea. Unapopoteza uhalisia unaingizwa utumwani au kifungoni, gerezani. Kwa mfano, nimetolea mfano hapa. Kuna madeni, kuna kilio, kuna magonjwa, kuna kukosa amani na ndoto mbaya na kadhalika. Nimejaribu kutolea mfano tu. Unapopoteza uhalisia, sura ya Mungu, unaingizwa utumwani. Unaingizwa wapi? Tulisoma habari za wana wa Israeli kwenye ile Kutoka sura ya 3, si ndio? Kwamba walipelekwa utumwani. Kilichosababisha wapelekwe utumwani, walipoteza uhalisia, sura ya Mungu ndani yao, wakapelekwa. Wewe jiulize, nchi yao ni nchi nzuri, nchi ambayo inaelimika, ni nchi ambayo kila juzi juzi nimepita sehemu moja mjini nikakuta machungwa kutoka Israeli. Ni mazuri, yanavutia. Sijui kama bado yapo. Ukipita sehemu, kuna sheri moja iko nyuma ya iliyokuwa ofisi ya mkoa au TAMISEMI, jengo la TAMISEMI hapo karibia na Anglican. Nyuma pale kuna mahali wanauzauza matunda ya ile pale kwenye ile sheri. Kuna kaka mmoja hapa, kuna nchi inaenda Aga Khan, ni Aga Khan. Huyu kaka anayeuza hapa karibia mbele hili bana, kuna machungwa kutoka Israeli. Nenda ukatizame.
Sasa hivi ni kwa mkuu wa mkoa, ndio alipo mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa amesha yupo pale. Ndio, maana yake rais ile kule imekuwa ofisi ya makamu wa rais.
Hiyo.
Pale pale. Sasa nenda ukatizame. Sasa ile nchi ndio inatoa matunda au vyakula vya asili ile toka kale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomwambia Ibrahim, toka katika nchi yako, alimpeleka pale. Lakini kabla, baada ya kupoteza uhalisia kwa sababu ya maovu au kwa sababu adui alishaingia katikati yao, ghafla waliletewa njaa, wakaenda wakategemea utumwani Misri. Walipoenda kutegemea, angalia mateso waliowakuta au waliokutana nayo hayakuwa ya kawaida. Walijengeshwa miji, walisababishwa wajenge miji, miji ya mishoni. Wewe fikiria ujenge mji mpaka yule uliyemjengea aje aweke hazina kwake kwenye huo mji, usifanye mchezo, ahamishie hazina zake mahali anapotunza fedha. Maana hiyo miji sio miji ya kawaida. Unafanyishwa kuwa mtumwa, na leo Wakristo wengi ni watumwa. Angalia, unafanya biashara kubwa lakini hauoni faida. Unalima huoni faida. Unafuga huoni faida. Mtu anafanya kazi ya mshahara, Biblia inasema wafanyao kazi ya mshahara watafanyaje? Watahuzunika, wale ambao mlikuwepo jana, si ndio? Ana huzuni kuanzia tarehe 1 leo tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi. Maanake unafanyika kuwa mtumwa, lakini unafanyika kuwa mtu wa kilio wakati wote. Wewe ni mtu wa kulia tu, lakini unakuwa umewekwa gerezani. Sikiliza, unaweza ukafungwa na usijue kwamba umefungwa.
Watu wananiuliza, unawezaje ukafungwa alafu usijue kama umefungwa? Angalia kitabu cha, haikuwa kwenye pointi zangu. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Changamka. Naweza ukafungwa na usijue. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuja kutolewa utumwani, wanasema, kwa nini umekuja kututoa? Nani amekutuma? Wanapambana na Musa. Twende. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajui kama wako kifungoni. Soma.
Lakini watu hawa,
Lakini angalia sasa hivi, angalia hiyo sentensi imeanzaje? Anasemaje?
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, katika mashimo,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, katika nini? Mashimo, wala
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye aokoaye, wala wamekuwa mateka, wala hapana asemaye.
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye.
Rudisha. Lakini manake ukishakutana na sentensi ya namna hii, aliyefanyiwa inawezekana anajua au hajui. Sio kama unanielewa. Maanake kuna walakini, ni sentensi tata kwamba hawa watu wanajua au hawajui, lakini hata watu wanaowaongoza inawezekana wanajua au hawajui, wanaowazunguka inawezekana wanajua au hawajui. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo angalia, unawekwa utumwani, unaingizwa kwenye kifungo, unawekwa gerezani na usijue na utaka ujue. Kwa nini? Kwa sababu hata Eva mwenyewe alikuwa hajui nia ya adui, alikuwa hajui nia ya shetani, ni kuwatoa kwenye bustani, ni kuwaondolea uwepo uhalisia sura ya Mungu. Wanayo ni sura ya Mungu, lakini hawajui ya kwamba wana sura ya Mungu. Ndio maana shetani anawaambia mtakapokula mtafanana. Sio mnafanana, mta. Sio mna, mta. Baadaye, sio sasa ndivyo mlivyo, baadaye itakuwa mtakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ayubu 7:11. Katika hii mistari tutaisoma kwa pamoja. Ayubu 7:11, Isaya 38:15, Isaya 22:17, 19,
12.
Isaya 22:17 mpaka 19, Isaya 8:21, 22. Narudia hii mistari. Ayubu 11, Ayubu 7:11. Tayari? Ayubu 7:11 tayari, mstari wa 11. Isaya 38:17, 15. Isaya 38:15. Isaya 22:17 hadi 19 na Isaya 8:21, 22. Anza Ayubu 7:11.
Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu,
Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu,
nitanena kwa mateso ya roho yangu,
nitanena kwa mateso ya roho yangu,
nitalia kwa uchungu kwa nafsi yangu.
nitalia kwa uchungu kwa nafsi yangu.